Ni product zipi unaziuza sana wewe mwenyewe?
Aha, kwa mimi nimefocus sana na AG Plus, Multimaka na C9.
Unawaambiaje kuhusu AG Plus?
Kuhusu AG Plus, of course wateja ambao nawapata sio wateja ambao ni frequently kwa sababu ya jinsi ambavyo wengi wanaichukulia AG Plus, lakini ambacho huwa nawaambia ni sana ni kwa ajili ya
Wanaichukuliaje? Naomba hapo tuelewane. Wanaichukuliaje hiyo AG Plus?
of course kwa kariba ya wateja ambao nakutana nao wengi wanashindwa kuinunua kwa sababu ya bei yake, na wengi wanaona kama ni bidhaa ambayo haina ile impact ya moja kwa moja kama ambavyo wakitumia labda virutubisho vingine. Wanaona kama pengine vile ambavyo AG Plus inaenda kuwasaidia sio kitu ambacho wanakihitaji sana kwa sasa hivi. Wanaona pengine kama ni kitu ambacho iko more luxurious kuliko ambavyo wao wako in need kwa wakati huo na matatizo ambayo wako nayo. Kwa hiyo wateja ambao nawapata ni wachache, sio wa mara kwa mara.
Kwani unawaambia nini kuhusu hiyo AG Plus wewe mwenyewe mpaka wanaikuja kuinunua?
Of course nawaambia kila kitu kuhusu AG Plus, jinsi ambavyo nafanya
Ndio nakuuliza. Nataka nisikie sasa kila kitu kipi? Ndio nataka nikisikie.
Yes, cha kwanza huwa nawaelimisha kwanza inasaidia sana kwenye afya ya mzunguko wa damu. Kwa maana kwamba inasaidia kutanua mishipa ya damu na damu ikaweza kupita vizuri. Kwa hiyo ni kirutubisho ambacho kinasaidia kuhakikisha damu inafika kila sehemu ya mwili. Lakini pia huwa nawaambia ni nzuri kwa afya ya moyo kwa sababu imetengenezwa kwa matunda, kwa red fruits nyingi ambazo ni very strong antioxidants, lakini pia zinasaidia kuhakikisha moyo unafanya kazi vizuri. Lakini kingine pia nawaambia pia inasaidia sana kwa kuhakikisha performance ya tendo la ndoa kwa wanaume ambao hawako vizuri, inasaidia kuwa imara. Lakini pia kwa wale ambao wanafanya mazoezi wanataka kubuild muscles, inasaidia sana kujenga muscles kwa sababu kwa ile ambayo nimeeleza mwanzo kwamba inasaidia mishipa ya damu inatanuka vizuri, kwa damu inafika kwenye sehemu zote za mwili. Kwa mtu ambaye anafanya exercise inakuwa ni rahisi kutanuka zile muscles, kujenga vizuri, kwa sababu sehemu ambayo inafanya mazoezi inafikiwa na damu ya kutosha, kwa maana kwamba inapata chakula, oxygen na kila kitu cha kutosha. Kwa hiyo anatanuka zile muscles kirahisi. Lakini kingine ni anti-aging, inapunguza spidi ya kuzeeka, I mean spidi ya uzee, kwa sababu ina suppress zile anti-aging hormones. Kwa hiyo na faida zingine nyingi ambazo nimeshindwa kuzikumbuka kwa haraka haraka kwa sasa hivi.
Wewe mwenyewe unatumia?
Yeah, natumia lakini sio frequently, na huwa natumia kila baada ya miezi mitatu. Yaani natumia mwezi mmoja, napita miezi mitatu naichukua tena. Kwa kama saizi imeshapita miezi mingapi? Miwili imepita, mitatu imepita sijatumia. Kwa nataka nifanye order niitumie.
Kwa nini hutumii mara kwa mara?
Ni kwa sababu tu bajeti yangu sio kubwa. Bajeti yangu ni ndogo, kwa hiyo najaribu kuangalia uwezo wangu pale ambapo nafikia.
Kwa hiyo unafanya Forever lakini sasa inakuwaje budget inakuwa ndogo na wakati unafanya Forever? Na Forever mnasema kuna hela.
Tunafanya Forever lakini tunatofautiana vipato. Kuna watu ambao wanatengeneza mamilioni lakini wengine hatujafika huko. Kwa hiyo tunajaribu kuobserve kote kwamba
Tengeneze mamilioni na itakuwa uweje?
kutengeneza mamilioni inatakiwa of course uwe na timu kubwa, uweze kujenga biashara kubwa, timu ya watu ambao na wenyewe wanafanya biashara kwa usahihi, then unaweza ukawa na timu kubwa.
No, kuna watu wanatengeneza milioni 2-3 kwa retail.
Yes, ni kweli.
Wewe unashindwa.
Kwa kweli mpaka hapa kwanza nimeimprove kwa sababu nilikuwa niko very poor kwenye retail. Nilikuwa siko vizuri, nilikuwa sipati customer consistent, lakini imenisaidia sana baada ya kuanza kuimprove. Kwa hiyo naendelea kujifunza ili na mimi nifike kwenye hivyo viwango ambavyo wengine wapo sasa hivi.
Yeah, anyway, basi sawa, ni kukaribisha kwenye kipindi, nimekusikiliza na nimeona ni wapi unashindwa kuuza AG Plus.
Asante.
Ndio sana.
Kwa hiyo nitazungumza kiasi hapa alafu tutarudiana huko tuweze kusaidiana. Okay?
Asante sana.
Haya, basi naomba tuendelee na kipindi sasa. Huyo alikuwa ni Bwana Lusajo. Tutazidi kuulizana ulizana maswali huko. Ninachotaka kufanya tu hapa ni wasaidie kwa haraka haraka kwamba mnapokuwa mnataka kuintroduce these products kwa watu, na mmesikiliza Lusajo hapo kwamba watu wanasema bei si vitu gani vitu gani. Sasa na sababu anazowapa ni kwa nini watumie zinakuwa hazina mshiko sana. Sababu mtu unapomwambia tu blood kuzunguka, si moyo, anaona vitu vya kawaida tu. Anakuambia mimi sina tatizo la blood kuzunguka, mimi sina tatizo la moyo. Okay? Au ile unayosema wala nguvu za kiume sio ambao hawako vizuri. Sasa ukishaisema tu anakuambia mimi niko vizuri. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa unakuwa unajifunga. Sasa kitu ambacho nataka mzingatie, mnapotaka kuzungumza na watu lazima uattack tatizo kwanza. Tunaelewana hapo? Mnaomba msiende tu kuweka kama product hapo, si vitu gani. Anza kuattack tatizo. Kwa mfano tu unasema kwamba hivi tunavyozungumza watu milioni 8.2 wanakufa na kansa duniani kila mwaka. Unamuuliza ni mtu yote unamfahamu ambaye amewahi kufa na kansa, unayemfahamu? Umewahi kutembelea hospitali ya Dodoma ugonjwa nini kwenye wodi ya wagonjwa wa kansa au Ocean Road Dar es Salaam? Sasa hizi figa hizi hazitoshi tu kumwambia kwamba milioni 8.2 wanakufa kwa mwaka na kansa. Tanzania tuko milioni 50 na ngapi? Unajaribu kuigawa sasa milioni 55 ya Watanzania kwenye milioni 8. Kwa hiyo tunahitaji miaka kama 4 tu hivi, mitano kuwamaliza Watanzania wote kwa kansa. Kwa hiyo unajaribu kuonyesha ukubwa wa tatizo. Hapa mwenyewe atastuka. Kwa sababu kansa haiibuki tu mara moja. Kansa inaanza taratibu taratibu mpaka inakuja kuibuka, it's too late. Kwa hiyo hizi figa kama hizi zitamfanya mtu afikirie mara mbili mbili. Najaribu tu kukusaidieni mjue jinsi ya kuapproach watu. Kabla hujaleta product zako, kuna maneno inabidi uyazungumze kabla ya hiyo, ili mtu aweze kupay attention. Ndio hivyo vitu vinaitwa vi icebreaker, ya kupay attention, yani watu wastuke. Alikaa nyuma ya chumba huko anasogea mbele kwa jinsi tunavyozungumza. Au kwa mfano unataka kuintroduce hiyo Ag Plus yako whatever, unasema watu milioni 18 almost, maana hao ni 17.9 wanakufa kila mwaka kwa ajili ya matatizo ya magonjwa yanayotokana na mzunguko wa damu. Tunaposema cardiovascular disease ni pamoja na moyo mzima unavyofanya kazi, damu kwenda na kurudi, vyote hivyo. Sasa unauliza ni watu wangapi wanakufa na high blood pressure? Ni watu wangapi wanakufa na stroke? Ni watu wangapi si ubongo umefanyaje? Tayari anastuka. Tayari anastuka huyo mtu mwenyewe. Hizi figa zinatisha. Na nyie Dodoma hapo ni wabunge wangapi wamedondoka bungeni hapo wakaondoka? Sasa unapozungumza vitu kama hivi, mtu anaanza kurefer, unamuuliza ni wangapi wanawafahamu wana high blood pressure. Na high blood pressure haipigi hodi. Tuko sawa? Na wengi huwa wanakufa siku ya Jumatatu, wengi. Foleni kazini, si mshahara umechelewa, si kapata transfer, si kafanyaje. Kuna mtu aliwahi kutumbuliwa na Mheshimiwa Magufuli, wiki moja baadaye akafa. Mshtuko huo. Na kuna mtu mmoja juzi tu hapa Alhamisi, kuna mahali alienda akitegemea vitu vitakuwa sawa, alikuwa na madai yake anadai. Badala ya kwenda pale akaambiwa bado, akadondoka. Kufikisha Muhimbili amekufa. Sasa ni kitu gani hicho? Kwa hiyo vitu kama hivi vinamfanya mtu anapay attention. Hapo hujaleta Haji Plus, you see now? Sasa nyie hamleti tatizo, nyie mnaleta solution wakati tatizo hamna. Mtu anakuambia mimi mzima, anakuambia mimi mzima, sihitaji hiyo. Sasa unapoleta vitu kama hivi tayari mtu anasema okay, nafanyaje sasa? Kwa sababu watu wana panic na hamna mtu anapenda kufa, sio wachungaji, sio maaskofu, hamna mtu anapenda kufa for sure. Basi watu wangekuwa waende hospitali basi, if that is the case. Kwa hiyo mnashinda kuattack tatizo kabla mjaleta solution. Ndio maana mtu anakuambia kwani nimekwambia mimi naumwa? Kwa sababu wewe unamletea solution. Ni sababu mnapokutana na watu mnawaambia nina fursa, kakwambia natafuta fursa. Sasa kwa nini usitafute njia ya kumfanya atake fursa?
Nikitaka ng'ombe anywe maji sinamkimbiza, namkimbiza kweli kweli, hata nikimpa machafu hata mkojo atakunywa. Kwa hiyo usilete solution wakati tatizo halipo, na mwingine ana tatizo na hajui kama ni tatizo. Kwa najaribu kukuchallenge hapa muweze kujua jinsi ya kuapproach watu. Swala sio product, ni ninyi wenyewe. Ndio maana Bwana Lusajo una struggle, kwa sababu unapomwambia tu mtu inasaidia blood circulation, inasaidia moyo ufanye kazi vizuri and muscle whatever, nakwambia mimi niko sawa sawa, nanyanyua vyuma. Unapomwambia anti aging, anambia mimi kijana sizeeki sasa hivi. You see? Kwa hiyo vitu kama hivi mnapovizungumza kwa watu inasaidia sana. Kwa hiyo naomba mjitahidi kusoma soma, muwe na vitu kama hivi vikusaidieni. Wali estimate miaka kadhaa iliyopita kwamba ikifika 2020 watu katika 100 watu 66 watakuwa na magonjwa yanayotokana na lifestyle. Na magonjwa yanayotokana na lifestyle, lifestyle disease ni haya wanaita high blood pressure, cancer, diabetes. Okay? Hayo hii ma stroke. Kwa hiyo kila watu 100 unaichambua vizuri mtu aelewe kwamba kila watu 100 watu 66 watakuwa na magonjwa ambayo sio yaambukiza. Sasa ukizungumza kisukari, kila mara watu wana visukari, high blood pressure, vitu gani, vyote hivyo. Sasa hivi vitu hamsemi Bwana Lusajo, hivi vitu tunakuwa ndio viseme, watu wanakuona unajua unachokizungumza. Sasa nyie mnarashia rashia tu, alafu mnajiita ninyi ni nani? Mimi ni international networker, mimi ni health consultant, mimi ni, wakati maneno hamna. Ulishamwona mchungaji kavaa suti ya kanisani kule, alafu neno la Mungu alitoke? Swala sio suti, neno litakuwa litoke. Ndio maana makanisa watu wanakuhama, anaenda kusali mbali kweli kweli. Ukimuuliza anambia yule mchungaji ndio anatoa neno sawa sawa. Kwa hiyo nimekupa tu mfano ni jinsi gani unaweza ukaintroduce mtu akawa na hamu ya Agiplus. Sasa nije kwa mfano nataka kuintroduce aloe vera gel. Nazungumza kuhusu watu wanakula mara tatu kwa siku natural, lakini chooni wanaenda mara ngapi? Chooni unaenda mara ngapi? Hiyo picha mnayoiona hapo, huyo mtu ana kinyesi kimembana. Hilo bongo unaloona kulia hapo, maana yake ni kwamba muda wote huyu mtu kitamtoka. Na kimsingi inatakiwa tukienda chooni tusisukume. Sasa unapo pile up uchafu wa muda mrefu, ukitoa ushuzi, harufu inatoka. Sasa ina maana kumeoza huko ndani, kuna uozo, ndo maana yake. Jaribu tu kununua nyama alafu usipike uiweke tu hapo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utakimbia huko ndani. Sasa watu wanakula nyama kila siku, chooni hawaendi, alafu sasa nini madhara yake sasa? Sasa ndio vitu kama hivi ambavyo watu wanahitaji wasikie kwamba nisipopata choo madhara yake nini? Kama upati choo mara kwa mara, it means una toxins kibao. Okay? Choo kitatoka kinanuka, ngozi itaharibika, baadaye unaweza ukaua figo zako, baadaye unajisikia si mambo ya matezi dume huko au mafibroids, okay? Baadaye utaua ini lako. Kwa hiyo figo zimekufa, ini limekufa, okay? You understand? Haya. Fibroids zinakuja sehemu yake, mapafu yanapata tabu. Sasa ukivizungumza vitu vyote hivi kwamba toxins ina madhara makubwa, ubongo haufanyi kazi sawa sawa, kwa hiyo choo hakitoki sawa sawa. Oh, wangapi wana constipation? Kwa hiyo unaweza nikawa naitumia hii kutaka kuleta nini wazo la kuhusu aloe vera gel, na nika back up na data kama hizi kwamba magonjwa mengi yanaanzia kwenye utumbo huko, tunaweka uchafu wa muda mrefu. Sasa watu wanataka wasikie vile. Sasa ninapopata choo sipati sawa sawa, maana yake nini? Kwa sababu usiponitisha sio rahisi mtu unajua watu wanaenda hospitali kwa sababu wanaogopa kufa. Sasa naomba nirudi kwako Bwana Lusajo. Nataka nirudi kwako. Sijui kama umepata chochote mpaka hapo. Bwana Lusajo, sio unanisikia huko ulipo? Bwana Lusajo, nakutafuta hapa. Nilikuwa najaribu kukusaidia. Lusajo, mpaka hapo umepata chochote? Lusajo, uko hewani Lusajo, nazungumza na wewe. Nyewe wa Dodoma mumwamshe mwenzenu Lusajo azungumze huko.
Hello?
Ndio.
Yeah, nakusikia. Naona itakuwa ni network haijakaa vizuri.
Mpaka hapo umepata chochote?
Yes, nimepata yote na nimeona nilikuwa nakosa facts na namna gani kuwataki vizuri. Kwa hiyo Nitajaribu kujengea hoja kabla sija present bidhaa yangu.
Yes. Yaani ninachotaka nikwambie hapo Bwana Lusajo, ukijenga hoja yako tu vizuri, yani wao kucommit ni wala hata uhangaiki. Sasa shida hamjengi vizuri hoja na mnataka wanunue, mnaanza kushawishi sasa.
Sawa sawa.
Na maneno yanakuishia, unasema hii kiboko, hii kiboko bwana, kiboko hii. Kwa unakuwa kama mnashawishi sasa na kubegi.
Yeah.
Tunaelewana hapa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana ya watu kutokutumia supplements. Na usipomuonyesha umuhimu hatumii, hatatumia. Na mnapozungumza kama watu professionals, watu wanakuamini. Na baadaye mtu anakuuliza sasa nitumie nini? Yeye ndo anakuuliza wewe useme. You see now?
Yes.
Sasa unapozungumza usizungumze kama daktari pia.
Yeah.
Umenielewa?
Sawa.
Wakati mwingine mnatoka kwenye hoja kabisa unaenda kuzungumza kama daktari. Madaktari wenyewe nao ndo wana matatizo, wana pressure, wana high blood pressure, wana visukari, wana utapia mlo, madaktari hao hao. Si ndio?
Yeah. Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo naomba unapokuwa unazungumza usizungumze kiudaktari. Hiyo daktari tuachie madaktari. Mimi wewe unazungumza vitu simple, lugha rahisi ambayo mtu anaweza akaelewa.
Yeah, okay.
Kwamba unapokuwa na takataka zako zinakuwa hapo uanze kuzimwaga, kunatokea nini?
Sawa sawa.
Kunatokea harufu. Sasa unapokula chakula, mbona unaoga mara mbili kwa siku alafu chooni uende mara mbili kwa nini? Unasafisha nje wakati ndani unaacha. You see? Kwa hiyo automatically mtu inamuingia.
Ni kweli.
Tuko sawa?
Ndio kiongozi.
Okay, sawa. Basi ngoja niendelee zaidi muweze kuona. Sasa kimsingi wala ambao hamuelewi, kama unapata choo, choo chako inatakiwa kitoke kama unavyoona namba 4 hapo. Sasa kikitoka kama radi, si kama vitu gani huko mnarusharusha chooni huko kila wakati una flash, that's a problem. Sasa ukiona hivyo system yako haiko sawa sawa, either unywe maji ya kutosha na maji angalau kwa siku kwa kilo zako. Nataka tuzungumze in a very simple language. Tunaposema maji, it means umekula supu, umekula matunda, si umekula manini, na maji yenyewe in totality kwa kilo 20 uko nazo za uzito angalau upate lita 1 ya maji. Angalau. Maana maji ni muhimu sana kwenye mwili sana. Ubongo wako unahitaji maji, system nzima ya umeng'enyaji chako unahitaji maji, ngozi inahitaji maji, joints zinahitaji maji, everywhere maji, maji. Maji watu wanywe ya kutosha. Sasa usipokunywa maji ya kutosha unaweza ukapata headache. Unaenda kupima hospitali, malaria hamna, kichwa kinauma na huwezi kulala kwa sababu ubongo hautaki toxins, too much toxins. Na unazipa figo kazi ya ziada. Unaamka asubuhi mkojo unanuka kweli kweli, utafikiri wa nguruwe. Kuna watu wako hata hiyo hiyo Forever akienda kukojoa isee mkojo mara mia na oil ambayo si imechafuka wapi. Kwa hiyo kimsingi kama ni choo kitoke kama number 4, kama unavyoona ndizi au sausage. Sasa unapoongea na watu hii tu inakuonyesha sasa, mimi na matatizo na choo. Mimi hapo unajaribu kutafuta jinsi ya kuleta aloe vera gel ambazo inaweza ikamsaidia. Sasa bila kuweka vitu kama hivi mtu haelewi. Sasa nyie mzungumzi hivi vitu, mnataka tu kuuza hii kiboko, hii kiboko, hii kiboko. Hizi ni nondo na kupeni extra. Mnakuwa mnafahamu. Sasa of course watu hawahitaji manondo mengi. Nasema usizungumze kiudaktari udaktari, uizungumze a very simple way. Tuko sawa? Hata kama hujui ni nani alisema hivyo, unasema kuna mtu aliwahi kusema kwamba karibu magonjwa yote unaweza ukayatrace kutokana na upungufu wa virutubisho. Uhitaji kumtaja huyo mtu. You understand? Unatafuta tu jinsi gani ya watu wanachotaka waelewe waweze kufanya decision. Unapompa mtu information ya kutosha, ni rahisi yeye kufanya decision. Sasa ukianza kuzungumza kimafumbo, kiudaktari na nini, si unajua wanavyotuandikiaga ugonjwa madaktari, wanaandika lugha ambazo hatuelewi, si Kilatini, si kitu gani. You see now? Kwa hiyo they have their own way of communicating with us. Sasa kwa mfano, kwa nini nitumie virutubisho vya Forever? Kwa nini? Sasa kabla hujaenda huko sasa ndio unaweza ukazungumza vitu kama hivi kwamba kumbe kuna mtu aliwahi kusema huko zamani, this is a proven, hata madaktari wanamheshimu huyu bwana, alipewa tena Nobel Prize Award, kwamba kumbe hii kansa tunaisikia kansa ina grow pale ambako oxygen inakuwa haipo kwenye mwili wako wa kutosha, Na ukala vyakula ambavyo ni acidic, hizi animal protein zote tunazokula zinafanya nani yetu inakuwa acidic. Inaishia kuwa acidic, cancer cells zina grow. You see now? Sasa nyie ambao mnalalaga mnaziba, si mnafunga madirisha yote, hewa hamna, maana yake nini? Unaleta shida hapo. Nyie mnaokula nyama ya ng'ombe, mnakula makuku, all these animal protein zinafanya blood yako inakuwa acidic. Kwa hiyo unakuwa mteja wa chapchapu wa kansa. Kansa ukishaikosesha hayo ma acidic, ukawa na oxygen ya kutosha, cancer cells zinakufa. You see now? Sasa ni vitu ambavyo watu hawaelewi hivi, lakini mara ngapi tunawapoteza watu na kansa? Na mwanzo nilizungumza pale ni watu wangapi wanakufa duniani kwa kansa, tumepata 8.2 million. Kwa you can see the way you can really help people wakaweza kuelewa exactly how they can. Hapo unakuwa unajenga hoja, na unapojenga hizi hoja hujue unaenda kuzungumza wapi. Uweze ukaenda kuzungumza na watu ambao hawajielewi, unazungumza vitu kama hivi. It is too much for them. Kwa naomba unajiandaa ujue unaenda wapi. Sio swala la kuzungumza tu, ni sawa uchukue matope unarushia ukutani, yatashika yatashika, it doesn't work. Kwa lazima ujiandae, naenda kuzungumza na kina nani. Unaandaa notes zako vizuri. Kama ni ma PowerPoint whatever, unaandaa depending na unakwenda kuzungumza. Lazima ujue audience yako ni ipi. Tuko sawa hapa? Kumbuka kuna watu wako kwenye ile audience yako, kazi yao ni kutaka kukuataki wewe. Kwa lazima ujue unazungumzaje. Tuko sawa jamani? Kwa nyie mnaopenda kula kula vitu vya ovyo ovyo, si mapizza, hey, chips nini huko, mnajiandaa na matatizo. Baadaye you will pay the price. Kwa naomba muielewe hiyo. Kwa ni vitu ambavyo najaribu kukusaidieni, na hii nakwenda tu extra muweze kufahamu kwamba vyakula tunavyokula, kuna baadhi ya vyakula vina act mwilini mwetu kama dawa. Unajaribu kujenga hoja kwa nini watumie virutubisho. Sasa baadhi ya vyakula tukila vina act mwilini kama dawa. Ndio maana kuna baadhi ya watu majumbani huko hawaumwi malaria, piga ua, mtaumwa wote, yeye haumwi. Kwa nini? It means anakula vyakula ambavyo vinamsaidia kujenga mwili wake sawa sawa. Si hivyo tu, ni mara ngapi tumeumia, tumejikata na wembe na hatuweki dawa yoyote na tunapona. It means mwili unajihili wenyewe kama unaulisha sawa sawa. Kwa kuna vyakula vina act kama medicine in your body. Mtu anasema okay, kumbe. Halafu kuna baadhi ya vyakula vina act mwilini kwetu kama chakula tu, hupati any nutrition, havikudhuru, ni neutral. Tumbo limejaa ndio, lakini hupati any nutritional benefit out of it. Mtu anasema okay, anaanza anakusikiliza, alikaa nyuma darasani huku nakufundishia, anasogea mbele na unasema kuna baadhi ya vyakula tukila, hey, ina react papo kwa papo. Kuna watu mlioko kwenye webinar hapa, kuna mtu nikimpa maziwa tu hapo au si nikimpa kitu gani anaenda kuharisha hapo hapo. Kuna mtu ukimpa nini zile wanaita prawns, anaenda kuharisha hapo hapo. Think about that. Kwa nini sasa? Wale wanaosema wana allergy, allergy zinatoka wapi? Unaposema una allergy, ina maana umeingiza mwilini kitu ambacho sicho. Ni sawa na gari inatumia mafuta ya petroli, wewe ukaweka diesel. Ndo maana yake hiyo, ndo maana ya allergy. Very simple way. Okay? Eti allergy kwa Kiswahili ndo nini? Unaweza ukatafuta neno allergy kwa Kiswahili ukakosa. Mimi hata sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Lakini lugha rahisi unaweza ukamwambia gari inatumia petroli, wewe unaweka diesel itatembea? Hapana. Kwa hiyo si vyakula vyote vinatufaa wote. Think about that. Sasa nyumba nyingi watu wanalazimishwa kula, watoto wanapigwa kula, kula. Hapa najenga hoja ya mtu kunisikiliza na kuweza kujua kwamba kumbe vyakula hivi vina tabu. Sasa niambie, umekula matoxins kibao huko, sawa? Bado yanakutana na toxins ambazo uko mwilini mwako huko, alafu bado toxins za dawa. Hizi dawa zote hizi, ndio maana wanasema dawa hizi usile nyingi, kula chakula kwanza. Dawa nini? Unajua unapona, lakini bado unahangaika tena na kutoa hizo toxins za dawa. Dawa zote za hospitali zile zina maelekezo. You see? Lakini sasa toxins tunaongeza toxins juu ya toxins. Madhara yake nini? Kwa hiyo unajaribu kutoa elimu ya watu waweze kujua. Kwa mfano nilivyozungumza hapo kwamba dawa zetu za hospitali hizi zina toxins. Okay? Kwa hiyo umeumwa ndio, lakini unaporecover you have to recover twice from the disease itself na pia kutokana na hizo dawa ulizokula. Kwa hiyo ni kazi mara mbili hapa. Sasa mboga mboga hatuzipendi. Unamuuliza mtu mara ya mwisho ulikula mboga lini?
Unajua ukiwapa choice watu mboga wataki, wanataka kula nyama, wanataka chips. You see? Kuku. Kwa hiyo kwa mfano, hii nakupeni mfano tu, watu wa blood group O mfano. Sasa hivi vitu jamani, unapenda kuvizungumza, naomba huo unajua unachokizungumza. Hakuna ubabaishaji. Mimi nakufundisheni muweze kutambua. Viko vitabu unaweza kwenda ukatafuta ukasoma. Kinaitwa hichi hapa, kinaitwa Eat Right for Your Blood Group. Hiki kitakusaidia kuweza kujua hivi ninavyovizungumza hapa sasa hivi. Kimeandikwa na daktari. Tunaelewana hapa? Kakitafute Eat Right for Your Blood Group. Kakitafute, utaona kabisa kwamba kumbe kuna vitu vingi vya kujifunza. You don't need to be a doctor kufahamu vitu vyote hivi, no. Sasa kumbe wale wa blood group O wanapokula vyakula kama hivi unavyoviona hapo vinavyotokana na ngano, mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula unaathirika. Sasa watu tunakula ngano kila siku, unakula chapati tatu, chapati ngapi, chapati ngapi, too much carbohydrates. Halafu unazipeleka wapi? Halafu unaenda kukaa ofisini, kiti cha kuzunguka tu. Mwisho wa siku, haya. Nazungumzia group O peke yake tu kwanza hapo. Nakupa tu mfano uweze kuona. Hivi unavyoviona kwenye screen hapo vina trigger inflammation, vimbe. Mara ngapi mnakula ugali mnasinzia hapo hapo baada ya muda? Okay? Maharage haya. Ukila maharage tu hapa, hiyo gesi ya tumboni unajamba jamba ovyo. Mkojo huko. Sasa kwa maharage haya wanashauri ukitaka kuyala loweka. Loweka siku nzima au ununue mabichi yale. Sasa nyanya badala ya kupeel off watu wanakula na maganda yake, yale maganda yamepuliziwa dawa na nini, so much stuff. Hivi vyote vina cause inflammation. Hizi za kuunga hizi is not a, sasa unazitafuna nyingi, nataka uelewe pia. Na kama unabisha wakakupe juisi ya nyanya tuone kama wewe ni hizi blood group nazizungumza hapa. Haya, nyama kama hizi wanaita bacon, siko kwenye hoteli kubwa kubwa, too much toxins. Tena kwa Waislamu mnaweza ukala manguruwe, maana wanakaga manguruwe na makorokoro chungu nzima. Hivi najaribu kuonyesheni, unapokuwa unazungumza na watu, kutaka kuwaonyesha waelewe kwamba kumbe vyakula si vyote vinatufaa. Wadada wanavyopenda chips, kumbe hivi viazi vya chips na chips zenyewe pia zina trigger inflammation. Kwa watu wa blood group O, that's what I'm talking about. Nataka nikuonyeshe uone, uweze kujifunza. Sasa watu wanapata matatizo, umepata vimbe na vimbe wapi? Haya, umezoea maziwa haya. Kwanza yanaitwa maziwa ya ng'ombe. Wewe ng'ombe, watu wanakunywa kila siku. Na kuna baadhi ya watu ukiwapa, kwa mfano mtu wa blood group A ukampa maziwa unaweza toka muua. Makamasi hayaishi, anaweza kupata period mara mbili mara tatu kwa mwezi. Sort of. Hata group O ukimpa tu haya maziwa akanywa, unasikia anaanza kubanja banja, mafua, manini. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesheni muweze kuelewa. Kwanza hawa ng'ombe wenyewe ndama wakishakuwa wakubwa hawanywi maziwa. Binadamu na paka ndo endelea kunywa. Kwa hiyo najaribu kuonyesha uweze kuelewa. Sasa watu hawaelewi. Maziwa yanayofanana maziwa ya mama ni maziwa ya mbuzi. Sasa lini umeenda hoteli kuomba maziwa ya mbuzi? Kwa hiyo najaribu kukuonyesheni vitu ambavyo mkiweza kujua jinsi ya kuongea na watu unajenga base nzuri sana. Okay? Kwa hiyo nakupeni mfano muelewe. Sio swala la kukurupuka, sio swala la kukurupuka. Sasa kwa sababu ni vitu vya kila siku, you get used to this kind of stuff. Okay? Sasa kwa wale ambao ni group O, unajua wengi wanapata ulcers kwa sababu wana asidi nyingi tumboni. Sasa ulcers ile unapopata ulcers ina maana kwenye utumbo lako huko kumetoboka toboka mahala. You see now? Kwa hiyo ni rahisi sana kupata matatizo. Ndio maana hawapendi vitu vya uchachu uchachu, juisi chachu chachu, si nini mnaita ukwaju. Wewe group O kunywa ukwaju uone. Eh? Au machungwa, bugia machungwa ya kutosha uone what's going to happen. Kwa hiyo najaribu kukuonyesheni muone how you can build up your case. Kwa hiyo naomba ufanye homework yako ya kueleweka before you go out. Sasa kwa sababu mna bipu bipu, that's where the problem is. Yaani biashara mnaifanya kama Lusajo alivyokuwa unasema, najua hivi mimi bado mdogo mdogo, timu ndogo ndogo. No, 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 no. Siku Bwana Lusajo utakapoamua kuretail ukapata milioni 2, milioni 3 kwa mwezi, timu yako itaamka usingizi. Sasa wanakuona huko comfortable, okay? Na wao wanafanya vile vile. Hapo hapo unataka wafanye zaidi ya wewe unavyofanya. It won't work. Kwa hivi vitu najaribu kukupeni muone possibilities how you can present your case kwa watu. Sasa watu wakiona sura kama hizi, unawauliza kwenye tumbo kuna nini? Kwa nini watu wanapata vitambi? Kuna nini kwenye vitambi? Sasa nishakuonyesha mwanzo kwamba ni kitu gani kinakuwemo. Utumbo wa binadamu, utumbo mpana unaweza ukapanuka mara 5 zaidi, tegemea na uchafu unaouweka mle ndani.
Chukua libaluni, jaza upepo. Kwa hiyo unakuta mifuta iko huko ndani, kinyesi kimejaa huko ndani. Sasa usikutane mtu ukasema umejaza kinyesi, unaweza akakupiga mawe. Na ukiwa na watu kwenye ukumbi, kuna mtu ana vitambi pia inabidi uzungumze kwa star. Tafuta lugha nyingine nzuri ya kuzungumza, maana atafeel offended na unaweza ukampoteza, wakati angeweza akawa mteja mzuri sana, na pia ungeweza ukamsaidia akapata afya njema. Kwa hiyo naomba muwe very much flexible na kuweza kusoma watu ambao uko nao na ni lugha gani uitumie. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo jamani, afya is a gift. People have to work on it. Hivi vitu tunataka mvizungumze kwa watu jamani, afya is a gift. Ukiona huko unapumua leo, wenzako wamekufa. Acha wanaokufa kwa ndege huko ajali na nini. Kuna watu unaamka asubuhi wamekufa, wewe uko mzima. Do you understand? Sasa is a gift. Mungu anataka tuendelee kuwepo, lakini mwili unatakiwa ulishwe sawa sawa. Sasa kwa sababu hatuli sawa sawa, najaribu kukuletea kesi uweze kuona. Hapo unaweza ukauza Aji Plus vizuri sana, ukauza Vitolize for Men, ukauza Aloe Vera Gel kwa wingi hapa with this. Sasa baada ya kueleza challenge kama hizo na nini, nakupa mfano sasa kwamba watu wale wamekufa si wa kansa wangapi? 8.2 million. Wale cardiovascular disease 18 million almost. Sasa tuone madhara ya kutokula sawa sawa, unaleta habari ya tezi dume sasa. Sasa na hii pia mjui kuizungumza, kwa nini watu wanapata tezi dume? Kwamba kunakuwa na enlargement ya prostate yao. Kwa nini kunakuwa na enlargement? Inabidi ueleze hivyo. Ukisema hii inasaidia tezi dume, watu hawaelewi ni kitu gani. People don't understand. Na kuna wengine wanadhani ukisikia tezi dume huyu alikuwa mzinzi. Watu wako blind, wanahitaji waelimishwe. Sasa dalili ni zipi kwamba mtu ana tezi dume? Hamzizungumzi. Ukiwa unakojoa mara kwa mara, mkojo mara kwa mara kidogo kidogo, it is possible una enlargement ya prostate. Okay? Haya, unaanza kuwa mvivu na tendo la ndoa, it is possible. Okay? Kwa kuna vitu vingi vinaingia hapo katikati. Sasa najaribu kuzungumza tu challenge hizo. Sasa na wengi zamani unazungumza mtu miaka 40 and above. Siku hizi vijana miaka 25 tu wanatafuta Viagra. Wanatafuta Singoka 11. Vijana tu miaka 25. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na mmesikiliza serikali inasema nini, nguvu za kiume ni janga la kitaifa na nini. Sasa kuna wengine sio kwamba sio ni nguvu za kiume tu, tatizo ni enlargement ya prostate. Sasa baadaye wakichelewa inaweza ikawa cancer. Okay? Kwa hiyo hivi vitu mnavizungumza. Sasa shida, you are not knowledgeable much. Sasa ili wanaume waweze kupay attention, njia rahisi ya madaktari kutupima ya kirahisi na ya uhakika ni kutuingizia vidole sehemu ya haja kubwa. Waulize hao wanaume uko nao kwenye huu ukumbi, nani angependa aingiziwe kidole? Think about that. Sasa hivi vitu mtu anapay attention, na ni tatizo kubwa la wanaume hili sana as we speak. Kwa hiyo unapoizungumza sasa uelewe tezi dume ni kitu gani, kwa nini kunakuwa na enlargement ya prostate na dalili zake ni zipi. You see? Ukiwatafuta wamama wengi ukawauliza, watakwambia wanaume zao siku hizi nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Na ni tatizo kabisa, ni tatizo kubwa hasa. Okay? Sasa hivi ni vikorombozo vingine ambavyo unaongeza ongeza kama unatumia ma slides na nini. Kwamba mtu anachagua style ya kumuingizia vidole, hebu niambie. Japo wana vipimo vingine vya kisasa zaidi kwetu sisi hapa vingine havijafika, you pay a lot of money. Lakini kipimo sahihi ukienda Ngara huko daktari atasema angalie PSA yako iko kiasi gani. Hamna, atapima tu kwa kuingizia kidole na hamna mtu anapenda. Sasa sehemu ya haja kubwa sio ya kuingizia vidole, ni ya kutolea uchafu. Sasa wanaingiza, wanaingiza, wanaingiza. Na kuna baadhi ya watu, leo nilikuwa mahala mtu katoa ushuhuda. Kulikuwa na watu wawili Mwanza huko, wanaambiwa wakafanywa operation ya prostate. Mmoja akahamaki, ilikuwa ni Ijumaa, operation ni Jumatatu si. Ijumaa akastuka, walikuwa wawili wanaenda wote kufanywa. Mmoja akastuka akaanza kutumia product inaitwa Vitolize for Men na Aji Plus. Mpaka Jumatatu huko mwenzake kaenda kufanywa operation, mpaka leo huyu aliyefanya operation ni mgonjwa. Very painful. Sawa, nguvu za kiume amepoteza. Huyu mwingine mwendo mdundo, mwendo mdundo. Kwa ninyi mnaonisikia hapa, hii ya habari ya enlargement ya prostate, Aji Plus very powerful, inafanya kazi sana, plus Aji Plus. Hizo mbili tu ukimpa mtu anapata relief kubwa sana. Achilia mbali aloe vera gel na hizo tu mbili anapata relief kubwa. Sasa tunaokoa wangapi? Na hizi operation, mimi nimekutana na mtu amefanyiwa operation tatu ya prostate. Mara ya mwanzo sio wamekosea, huyu daktari huyu alikosea. Hapo wameshamkata wote, sasa hivi kaput. Yuko na miaka 42, hamna chochote. Halafu ameoa mke wa miaka 30. You see now? Kwa najaribu kuonyesheni tatizo ni kubwa.
Tunaelewana hapo? Sasa ni vizuri kuzuia ni bora kuliko kuponya. Do you understand? Kwa hiyo hivi vitu mkivizungumza becomes easier. Bwana Lusajo, mpaka hapo hujauza aloe vera gel kweli? Hapo mpaka napozungumza. Naomba nirudi kwako Bwana Lusajo, maana wewe ndo demo ya leo hapa. Bwana Lusajo bado upo? Nataka nihakikishe kwamba tunaenda pamoja, sije kawa nazungumza peke yangu tu.
Yeah, yes. Nipo.
Umepata nini so far mpaka hapo?
Yeah, nilichokipata ni kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa nakosa namna ya kuattack na kujenga hoja, lakini kingine nilichokiona ni kwamba inawezekana pia audience ambao nilikuwa naongea nao na kukutana nao ambao inawezekana pengine sio the right audience. Kwa hiyo nadhani nimepata kitu kipya ambacho tunaenda kufanyia kazi sasa hivi.
Nachotaka nikwambie hizi Agi Plus wananunua watu wa maofisini au mnawaita ma middle class whatever, hao ndio wanunuzi wa Agi Plus.
Ndio.
Usitafute wanafunzi vyuoni wanunue Agi Plus, itakula kwako. Wale wananunua Alolipu, deodorant, perfume. Tena perfume zenyewe wanagawana, wana perfume zao vyuoni kule za 10,000 sio 5,000. Kwa bado anunue ya forever, anunue 100,000 plus. Labda zawadi wa dada mwapelekeza Valentine, vinginevyo wanunue. Kwa hiyo wateja wa Agi Plus ni watu wazima wa maofisini. Kwanza iko very convenient, iko kwenye sachet. Uapproach in a right way. Kama unaenda ofisini kwa hao mabwana, Bwana Lusajo, unavaa nguo zako sawa sawa, unaweka na tai. Kama utashindwa kuweka suit au jacket, unaweka na tai. Personality yako ina matter sana. Sasa usitafute ukumbi mkubwa na nini, unaweza ukamtafuta mtu kwamba unaposema unaenda CDA Dodoma hapo, unaenda kumtafuta mtu mwenye authority. Usiende kwa watu wadogo wadogo, nenda kwa bosi kule. Bosi akishakubali akazipenda, anawaita wengine wote. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu ameenda kwenye ofisi akaongea na bosi, si unanisikia, kuhusu Agi Plus.
Ndio.
Bosi ametoa oda, yani wana supply zaidi ya Agi Plus 30 kwa mwezi.
Ndio.
Jamaa ana supply ofisi nzima. Unajua watu wanapelekwa India, si wanafanyaje, efficiency ya kazi inakuwa ni kidogo. Kwa watu wanaoelewa na madaktari wanaiheshimu Agi Plus. Daktari wote anaelewa atakwambia Agi Plus is kiboko. Tuko sawa hapa? Kwa sababu ya hiyo nitric oxide iko ndani. Inapanua mishipa, inapanuka hivi. Alafu kila blood inapita sawa sawa. Kwa hiyo wabunge hao mko nao hapo si wa CDA. Nyie Dodoma you have everything. Sasa mnakosa uwezo wa jinsi ya kuzungumza mkajenga hoja wakanunua. Wanakuoneni wababaishaji. Tunaelewana hapa?
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Lusajo, you have a good personality, si ndio? Sina Wanyakyusa plus na Unyakyusa ndani.
Yes.
Sio sikia sikia, si ndio? Si ndio?
Sema labda kiongozi, sehemu ambayo pia tunahitaji msaada pia ni kwenye kuomba hizi appointment. Sasa unapoenda kwenye ofisi kubwa kwenda kuomba appointment, kwa sababu wengi unakuta ukifika, unaweza kukuta labda na sekretari wake na akakuuliza either kama una appointment naye au huna, kwa sababu ndo unaenda for the first time ili uweze kuomba namna ya kuweza kuonana naye na ukaweza kupresent bidhaa zako na nini. Sasa unakuta nyingi zinaishia kwa wale mwanzoni kabisa, hawakupi nafasi ya kuweza kuonana na yule moja kwa moja muhusika mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo unakuta unaweza wakasema andika barua ukaacha pale, unakuta barua ifanyie kazi, hivyo zinaenda zinakuwa hivyo. Kwa hiyo sehemu ambayo ukibahatika kweli ukaconnect naye ukapata nafasi, unakuta inakuwa iko productive, lakini sehemu nyingi tunakwama kwa staili hiyo. Sasa sijajua kama kuna namna unaweza kusaidia.
Hebu kwa mfano nikajua wewe ndo secretary wa hiyo ofisi, sawa? Sina kuvizia wakati wa lunch, naenda lunch na wewe.
Ndio.
Si unanielewa? Mbona it's very simple. Kwamba huyu anayefanya kizuizi kwako, huyo unafanya urafiki naye. You see? Ukishamlainisha it becomes easier.
Okay.
Huyo bosi aendage kula, aende kusocialize, unamtafuta huko anakosocialize. Wewe si unawinda? Wewe si una girlfriend Bwana Lusajo, ulimpataje? Si uliwinda? Ukamfuata kanisani, akakwambia kaokoka, na wewe unasema umeokoka pia.
Yeah, ni kweli.
Si ndio?
That's how it works. Lazima uwe strategically kwamba namtafuta huyu bwana, jinsi ya kumuingia ni makuwa ni shida. Kwa mfano ukisema unataka kuonana na Rais Magufuli, sawa?
Ndio.
Unaweza usimuone, lakini unaweza ukamvizia ukaenda kwenye ofisi ya chama, si atakuja kama mwenyekiti wa CCM huko huko, kuna katibu, kuna nani, unaweza ukapitia huko.
Yes.
Mbona inakuwa ni rahisi sasa?
Ndio.
Si unavaa tu gwanda la CCM lile, unasema CCM kwa mbele, eh? Magufuli baba lao, unaenda unaimba Magufuli baba lao, watakupa chance huko, wanajua mwenzao. Sasa ukivaa ya Chadema na ofisi ya CCM watakupiga mawe, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo nadhani ni wewe tu mnashindwa kustrategize kwamba mimi nataka hapa.
Yeah, ni kweli.
Sasa how can I get in? Huyo bosi huyo is a human being like you na ana challenge kibao. Kwanza ana stress za kuua mtu, za kuua mtu. Si Magufuli amewabana sana hapa, anataka gawio la faida, wanalitoa wapi?
Yeah.
Eh?
Mm.
Kwa hiyo unapoenda kuzungumza kuhusu afya hizi hivi, hebu angalia, tumempoteza Reginald Mengi hapa. Okay?
Ndio.
Tumempoteza juzi mwingine hapo yule wa yule nani Mufuruki si whatever hapa. Tunapoteza watu wengi kwa vitu ambavyo it's not necessary kabisa.
Yeah.
Sasa ni, yani ni sisi mimi inaniuma kwamba hatujafanya kazi inayotakikana. Tunaweza tukaokoa watu wengi sana. Ukienda watu wanaopelekwa India ni wengi kweli kweli.
Yeah, ni kweli.
Sasa hizi products zinafanya kazi. Kwa hiyo ni ninyi tu mnaifanya biashara very casual, yani mnavaa kicasual casual tu, sometimes mnaifanya too much formal. Ukivaa tu vizuri, ukavaa suti za kueleweka, watakupa bila appointment. I can assure you. Nakupa mfano, kuna jamaa alienda benki, sawa, ameenda benki, anataka kuonana na manager.
Sawa. Ndio.
Ndo hayo hayo, una appointment naye? Hapana. Si nini nini? Hapana. Kwani unatokea wapi? Jamaa akamwambia, mimi nina wenzangu tuko 500. Tunatafuta benki ambayo we can shirikiana nayo, tunataka kufanya investment.
Ndio.
Tuko 500. Sasa you see now, kwani alimkatalia? Hey, akamwambia ingia. You see? Kwa lazima utafute mbinu fulani hivi. Sasa wanakuangalia na personality pia. Personality. Si unanielewa hapo?
Sawa sawa. Nakuelewa vizuri.
Siku moja naenda kwenye benki, si benki nyingine wanafunga saa 10 jioni, si ndio?
Yes.
Vaa suti, nenda na gari nzuri, upake karibu na mlango hapo, alafu uende saa 10:05 ngapi? Unaweza wakakufungulia ukaingia. Personality. Umenielewa?
Sawa.
Sasa vaa t-shirt uende pale saa 10:01 uingii.
Mimi nimekuelewa.
Saa 10:01 uingii. Si umenielewa hapo?
Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Kwa lazima ujue unapotaka kitu jiandae ujue kwani wale matapeli wanafanyaje. Mtu akitaka kukutapeli wewe Lusajo anakuja na mbinu zote, anakujua vizuri sana wewe.
Yeah.
Matapeli ndivyo wanavyotapeli, wanakusoma tu vizuri vizuri and then wana wewe. Sawa? Kwa kuna mtu hapa, kuna mtu anasema hapa, mwingine network leo inasumbua, sijui ni nani huyo, hasikii vizuri.
Ndio, ndio.
Alafu anasema kwenye Haji Plus hajasikia sawa sawa. Katika kuomba appointment cha msingi ni kujiamini na upendeze. Ukifika unapaswa kuwa serious kidogo. Sio serious uweke ndita kichwani, serious na nondo unazozitoa. Unamwambia nahitaji kuonana na manager. Unamwambia personal issues wanakupa. Okay? Mimi nimeshafanya hivyo na nimepewa nafasi ya kuongea nayo. Ukianza kuogopa utaishia mlangoni. Nasikia Bwana Lusajo?
Sawa sawa.
Kwanza wewe Mnyakyusa, Wanyakyusa mnajisikia bwana. Sasa wewe Mnyakyusa wa wapi usijisikia bwana? Take advantage. Mna ile iko fulani ya Unyakyusa. Eh? Ndio eh? Unyakyusa nyie au hujazaliwa Unyakyusani wewe? Eh. Kwa hiyo nadhani tumeelewana vizuri hapo, si ndio?
Ndio kiongozi, nashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo mnatafuta mbinu nyingi kama ni za wadada nao unazungumza issue zao. Wadada wana issues nyingi tu. Kwa hiyo unajaribu kutafuta ni wapi. Zungumza vitu ambavyo vinawahusu hao watu. Ukizungumza vitu ambavyo ni relevant, they won't even give you time. Si umenielewa? Dakika zako za mwanzo zile unapokuwa kuzungumza ndo ujenge hoja hasa. Watu wanakupima for the first sentence zako unazozungumza.
Wanajua kabisa huyu jamaa, hebu mpeni nafasi. Sasa unakuta nyie natoka Forever Living Products kana kwamba umeajiriwa na Forever. Acha kujitambulisha hivyo. Acha kujitambulisha unatoka Forever Living. Wewe umeajiriwa na Forever? Eh? Nimekupa mfano wa mwambia benki kwamba mimi ni kiongozi wa wenzangu 500, tunataka kuinvest. Mtu wa Forever huyo akapewa appointment mchana kweupe. Sasa nyie mnapembeleza si barua, barua ya wapi? Barua ya serikali ya mtaa. Yeah. Kwa hiyo unapozungumza hizi vitu vya wadada na nini, hormone imbalance, unaweza ukazungumza kuhusu fibroid nini, hormone imbalance inafanyaje? Vyakula tunavyokula, mazoezi, mili tunayobeba, ma stress, vitu vingi hapo unakuwa umejiandaa. Sasa nyie mnalipua lipua tu hapa, mnataka kuzungumza kama madaktari, mna dawa, tunauza dawa, tunauza virutubisho. Nobody will buy. Ingekuwa ni hivyo, si tungekuwa tunaweka sokoni tu hapo wananunua. Sisi tunaelewana hapo?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo afya ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mnapokuwa mnazungumza mna data at your fingertips ili kujustify hivyo vitu vyako. Unaweka story, unaweka na point. Point unaweka story. Ukizungumza kwa story watu wanakumbuka vitu kirahisi sana, sana, sana. Kwa mfano, si wanasema mara nyingi hapa, ukiwakuta mke na mume wanatembea barabarani, wanaingia kwenye kitu, si kwenye harusi, hawajasikia mwanamke hajamshika mumewe mkono, ina maana huyo mwanamume ana matatizo. Watu wanacheka. But that's the reality. Kwenye gari wakizungumza, mke yuko kanuna, yuko busy na simu, jamaa nao limenuna tu. Ujue kabisa mwanamume ana matatizo. Kwa hiyo lazima utafute how can you penetrate hivi. Kwa hiyo unapozungumza habari si makansa, ma cardiovascular whatever, nataka kutafuta cleansing na nini, ni jinsi gani naleta C9. Sasa usipojenga hoja, mtu anunui ile box hili, anunui. Na wengi mnadhani C9 ni kwa ajili ya kupunguza uzito. C9 ni kwa ajili ya kurudisha mwili kwenye sehemu yake. In doing so, mafuta yanapungua na mauzito unaweza kupoteza. Kwa hiyo C9 sio ya msipeleke C9 kwamba ni weight whatever. No. Ni ya kurudisha mwili sehemu yake. In doing so, unarudi some kilos. Sasa ukishasema ni ya kupungua uzito na mimi sitaki kupungua, sinunui C9 yako, sinunui ngo. Tunaelewana hapa? Sasa kwenye C9 kuna product 5 na wameziweka kusudi. Sasa napokuwa nazungumzia C9 nazungumza as a package. Sawa? Si mnamjua Mbwana Samatta? Anaweza akacheza timu ya taifa peke yake, si mpaka awe na wenzake watumie 11. Kwa hiyo hizi product zimewekwa kwenye C9 strategically, zinafanya kazi kisawasawa. Kwa hapa nazungumzia package, sizungumzi product, nazungumza package. Kwa nini nitumie hii package? Kwa hiyo kwa siku zako 9 inakuweka sawa sawa. Usiwe tu mjamzito, usiwe unanyonyesha, usiwe unaanguka kifafa, usiwe na tatizo la figo. Think about that. Usiwe na kisukari. Kwa sababu hii kwa siku 9 inaurudisha mwili sehemu yake. Sasa usije mtu akatumia alafu akaondoka. Sasa ni jukumu lenu sasa baadaye kuweza kujua product moja moja inafanyaje kazi. Hiyo ni kitu kingine. Lakini hapa mimi nazungumzia package nzima. Kwa nini nitumie hii package? Sasa wengi mnashindwa kuzungumza. Tuko sawa? Sasa wameziweka hizi product strategically. Hii unayoona inaamilika Light Ultra Vanilla, hii ni chakula tosha kabisa. Sasa ukiacha ukaipeleka nje ya C9 hapa, inawasaidia watu ku maintain figa zao, kuhakikisha anapata nutrients ambazo mwili unahitaji kwa siku. Kuna watu wanataka kuongeza makalio, wanataka kuongeza swi boobs, si vitu gani, very healthy, wafanye mazoezi, inaingia huko. Na unaweza ukatoa mfano, angalieni kucha zenu. Kuna alama ya mwezi huwa inatokea huku nusu mwezi kama pima maji ile ukucha unakuanzia. Unamuuliza maana yake nini? Ile alama maana yake huyo mtu ana upungufu wa protein, ndio maana yake, sio bahati. Wengi wanasema ni bahati. Sasa mwingine atakumwambia protein, haelewi protein ni kitu gani. Watu hawaelewi. Sisi tunaelewana hapa. Unaposema protein watu hawaelewi. Sasa unaposema protein ni sawa na unapoona mafuta kwenye gari, usipoweka mafuta kwenye gari haitembei. Unapokuwa una protein ya kutosha, hata usingizi huwezi kulala. Nyie ambao mnalala mnaamka usiku kwenda kula vipolo, una upungufu wa protein. Ukikosa protein ya kutosha, mvi zinaota mapema. Kuna baadhi yenu mna mvi tayari. Mnazo mvi hapo. Unasema za ukoo, ukoo wa wapi? Si nyie ndio mnakulaga makande tu, ugali wa Musoma kule, ugali ugali, makande makande, au matoke ya Bukoba. You see now?
You have to balance. Mwili unahitaji vitu vingi, ni sawa na gari inahitaji grease, inahitaji mafuta, inahitaji maji, so many stuff. Sasa na mwili ndivyo ulivyo. Sasa hii C9 wameitengeneza strategically ikusaidie kwa siku 9 mambo yaende sawa sawa. Kwa baadaye ndio unaweza ukachambua sasa product moja moja sasa. Kuna aloe, kwa nini wameweka aloe vera gel huko ndani? Aloe vera gel inafanya nini? Sasa unapozungumza inakusaidia ngozi, mmeng'enyo wa chakula, tumia lugha ambazo watu wanaelewa. Sasa unaposema antioxidant, watu hawaelewi bwana Lusajo. Watanzania waelewa antioxidant. Kwanza Mtanzania ukishazungumza Kiingereza tu ni baba mkwe. Network inakata. Kama uko nao kwenye ukumbi wanaanza kucheza na simu zao. Kiingereza hicho. You see now? Kwa lazima utafute lugha rahisi ambayo wanaweza wakaelewa. Sasa ukitaka watu wakusikilize vizuri, kwa mfano hii aloe vera gel ukanywa nzima nzima ukamaliza on the spot. Maana yake huyo mtu anataka kuflash out, anataka atoe takataka zote ako nazo. Sasa kama hujawahi kuinywa hii uka experience, utashindwa kuambia watu. Ili upate results ukishakunywa nzima nzima kama ilivyo, hapo unataka kuflash out. Baada ya muda kama dakika 10 kunywa na maji, chupa ile cha nusu lita kimaliza au lita nzima umalize. Ila usikae. Ila unatoa onyo, lazima uwe nyumbani kwako. Kwa nini? Anasema ni sawa uchukue utumbo wa mbuzi au wa ng'ombe ufunge kwenye bomba ufungulie maji. That's what gonna happen. Atakwambia nitaharisha, unasema hapana, utatoa choo laini. Kuna watu hawataki kuharisha. Kwanza kuharisha neno lenyewe ni chafu lile, si ndio? Msikia tu uharo, Ushaona uharo wa bata? Kwa lazima utafute maneno mazuri ambayo yanaendana. Yeye anasema kuharisha, unasema hapana, utatoa choo laini. You see? Kitu kile kile, lakini unaweka nani fulani hivi. Kuna watu wanaweza wakatapika tu wanaposikia kuharisha. Sasa unapozungumzia habari za ngozi, ku boost immune system, nani asiyependa immune system yake iwe boosted? Nani apende kudhibiti virus, bacteria? Mtu unakuta anaharisha, tumbo linamuuma, linaunguruma, unampa anatulia. Sasa wameiweka kule kusaidia kwa ajili ya cleansing. Cleansing. Usizungumze habari ya sumu. Aloe vera gel haitoi sumu, inatoa taka mwili. Unaposema sumu, sumu ziko ngapi? Aloe vera gel walivyoisajili TFDA hamna mahali wameandika kwamba inatoa sumu. Kwa hiyo nyewe mnanisikiliza watu wa Forever, usitumie neno sumu. Hii sio dawa. This is not medicine. Tuko sawa? Kwa hiyo neno la sumu lisiwepo, zungumza taka mwili. Haya, unaenda kuizungumza Garcinia. Garcinia, lengo la Garcinia ni kukata appetite. Hao mnaoona wana matumbo tumbo huko yamekaa ovyo ovyo, wakiendelea kutumia Garcinia wana matumbo yanaondoka. Sasa wadada mna matumbo kibao, huko Forever na una tumbo. Kweli Forever ya wapi? Tumia Garcinia tumbo liishe. Kwanza matumbo yenu yakiisha, wadada mtauza sana hizi product. Sasa watu wanashindwa kujua mbele na nyuma ni wapi. Huyu ni faru, huyu ni nguruwe, huyu nini? Kumbe you have all this product. Sasa unapoonyesha picha kama hizi, kama ndo unaonyesha kwa projector kama hivi au kwa simu yako, it becomes easier people to understand. Kwa hiyo ina suppress your appetite. Kwa hiyo ina maana unakuwa umeshiba muda mrefu kwa sababu unafanya na mazoezi, yale mafuta uko nayo yanakuwa converted into energy. You see now? Kwa mafuta yawe produced hapo. Garcinia iko pale na mnashindwa hata kuiuza. Unaweza ukaiuza hii Garcinia peke yake, peke yake. Na dada sasa itachukua muda gani tumbo kuisha? Inategemea wewe. Kwa mfano, nyie mnaonisikiliza hapa, ukaenda ukanunua baa ya chocolate. Chocolate mnazijua, sio? Kile kibaa cha chocolate kile kina calories karibu 400 na kitu. Okay? 400 na kitu. Okay? Sasa ukila hiyo baa ya chocolate ukaimaliza, ili uburn hizo calories zilizomo mle ndani, inatakiwa ufanye mazoezi kwa dakika zilizopungua 44. Kukimbia, ukimbie for 44 minutes ili kubani calories zilizokuwa kwenye kale ka chocolate kabaa kamoja tu. Sasa watu wanakula macalories mangapi? Wanakunywa soda, wanakula keki, si makorokoro, kula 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 kula. Kwa hiyo you find wana put energy calories kibao, wanabani kidogo. Ndio maana watu wananenepa. Sasa wakati mwingine mnashindwa kujua, mtu anakuambia nimetumia sindano yako, mbona haijanisaidia? Mnashindwa kujua. Sasa wameweka hii Forever Thermo mle ndani purpose ku make sure joto linakuwa maintained, hizo fat zinakuwa burned, mtu ana energy ya kutosha, yani system nzima ya umeng'enyaji chakula unafanya kazi sawa sawa, kwa kubalance mwili hapo. Kwa hiyo you find in totality wameweka na zile wanaita fiber. Fiber zile tukila mboga mboga zile jamani, nyuzi nyuzi zile, unakuwa umeshiba kwa muda mrefu. Fiber inakusaidia to stay full for too long. Ndio lengo la fiber.
Sasa hamli mboga mboga za kutosha, msitaki mimi ng'ombe nakula majani. Napenda chips na vitu gani. Kwa hiyo you can see how you can market your C9. Narudi kwako Bwana Lusajo, hiyo C9 si unaweza ukaiuza sawa sawa sasa. Lusajo, unanisikia? Bwana Lusajo,
Naam.
hiyo C9 niambie hapo. Yameingia?
Yes, yameingia.
Yameingia, si ndio? Unauza ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi nikijitahidi sana nimeuza tatu, lakini mara nyingi moja.
Na unauza kwa price ipi?
Kwa bei 316,000.
Saizi imepanda 370,000 na sabini na ngapi, si ndio? Unaelewa hivyo?
300,000 na ishirini na kitu hivi.
No, ulisema na 20 na kitu na 70 na kitu na 20 na kitu na 70 na kitu nadhani imepanda retail.
Sawa.
Sasa hizi C9 hizi unajua mnyewe mnawalenga wanene, ndio shida yenu hiyo. Lakini hamuipeleki kwamba ndo inafanya kwanza kabla hujala nutrients zozote kula C9 kwanza. Watu wanatafuta ujauzito, C9 iko pale. Do you understand? Msiwape watu wanaonyonyesha, msiwape watu wenye mimba. Na sometimes watu wanachanganya kwamba aloe vera gel inatoa mimba, alikwambia nani? Mungejua aloe vera gel inatakiwa mtu atumie ili apate ujauzito kirahisi. Do you know that? Sasa nyie si mliyatoa wapi? Mnasema inakuwa hivi, inakuwa hivi. It does not work that way. Okay? Kwa hiyo webinar sina, mtu ananiuliza webinar inakuwa recorded, ngoja niangalie hapo. Oh yeah, ina record. Webinar ina record. Okay, that's a good thing. Kwa nimesahau. Iko recorded. Sasa nakuja kwenye mtu alisema Ag Plus. Hii Ag Plus hii muisikie tu. Ag Plus, Ag Plus. Why should we use Ag Plus? Ag Plus unapoitumia kama hata sasa hivi ungekuwa umekunywa Ag Plus ungekuwa na energy ya kutosha. Inazibua macholesterol, any sort of blockage. Kwa damu inapita sawa sawa, oxygen inapita sawa sawa, una function kisawa sawa. That's one of the benefits ya Ag Plus. Sasa mbali na hizo alizungumza Bwana Lusajo hapo, make sure system nzima ya blood inafika kwa sehemu yake, kwa sababu ina nitric oxide, wanaume kuhakikisha mnakuwa sawa sawa, okay? Make sure sugar level iko level. You see now, hayo anti-aging. Lakini kimsingi wale ambao wana make sure prostate yako ina function sawa sawa, ndio maana tumesema mwanzo mtu wa prostate make sure unampa Vitalize for men, unampa na Ag Plus atumie uone, utamwepusha na vitu vingi hata kabla hujamletea matumaka. You see now? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo is very powerful. Mtu yoyote anayejitambua wa ofisini asiyetaka matatizo, na uhakika hawa watu tumewapoteza kutokana si na nini kupooza, si kufanyaje. Wangetumia Ag Plus tungeponya watu wengi sana. But we don't market it that way. Mnaiona si bei kubwa, bei kubwa wapi? Okay? Kwa Ag Plus inafanya vitu vingi sana. Kwenye screen ukiangalia inapanua mishipa ya damu, damu inapita ya kutosha, hewa inapita ya kutosha, there is no blockage. Kwa hiyo blood flow iko sawa sawa. Ndio maana wale wa misuli na nini inasaidia kufanya vitu vyote. Kwa hiyo hivi vitu natakiwa vikae at your fingertips. Sasa nyie mna market kwa kitu kimoja tu, inaongeza nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Hivi it's just one item katika vitu vingi. Kwa naomba you guys, you have to be knowledgeable na hizi product depending unaenda wapi. Sasa mnapokuwa mko sawa, hata ukikuta group ya madaktari watakusikiliza. Au madaktari jamani, sio watu wa kuzoazoa barabarani, wanataka wajue what is it, wanataka ingredients, wanaangalia ingredients. Okay? Sasa unapotaka kwenda kwa madaktari, wewe umejiandaa uelewe what is inside of Ag Plus. Zamani tukiumwa malaria tunajua tunakula chloroquine na dozi ilikuwa 442. Tunakula chloroquine, hatujui what is inside of chloroquine. Lakini madaktari walikuwa wanajua what was inside of chloroquine. Sisi watumiaji hatujui. Kwa wewe angalia unaenda kuzungumza wapi. Ukienda kuzungumza na watu wa kawaida, ukiwaambia siku na nitric oxide hawaelewi. Tunaelewana jamani? Nitric oxide hawa watu wengine hawaelewi inafanya nini. They don't even understand. They don't even need to know about it. Ukienda kwa madaktari wanataka kusikia vitu kama hivyo. So you need to know unaenda wapi. Ukienda kwa madaktari inabidi ujiandae. Na madaktari wakiisha, of course hii watu wameipasisha watu kibao. Kibao, kibao. Mpelekee daktari yoyote atakupigia saluti hapo. Na inaitika ukifanya, ukiitumia you see the benefits.
Ag Plus. Sasa mnapozungumza hivi vitu msiache kwenda hapa, najaribu nafanya strategically. Unajua hapa nazungumza product ambazo ziko ndani ya Vital 5. Tumeshaona jinsi aloe vera hapo is part of Vital 5. Nishazungumza Ag Plus is part of Vital 5. Okay? And then nimezungumza habari ya mafuta ya samaki hapo. Hapa nazungumza Forever Dairy. Sasa ni product ambayo mnaidharau lakini ina vitu chungu nzima. Seli zinahitaji kulishwa, zinalishwa nini? Ndio product pekee hii ya vidonge ina aloe vera gel ndani. It has a lot of stuff. Hizi products zinafanya kazi kama mnazitumia kila siku. These are food supplements. Mnakosa nini kwenye vyakula? You get them from this product. Sasa you don't use it. Sasa unakuta mko mmechoka choka, mnanuka majasho, natoka Forever Living, kakutuma nani natoka Forever Living? Eh? Kwa hiyo hizi product unazoziona hapa jamani, hebu mziuze kwa jinsi zilivyo. Uwe ni mkaka, uwe ni mdada, hizi products zinafanya kazi. Juzi hapa serikali ya Denmark wametoa watu ma research hawa wametoa results kuhusu omega 3. Watu wametumia omega 3 miezi mitatu kabla, kwenda kupima wakakuta sperm nani volume imeongezeka, si vitu gani vimeongezeka, vitu chungu nzima. Kwa watu mnaposikia kwamba wana tatizo la nguvu za kiume sio na nini, apart from mambo ya cholesterol, moyo function vizuri, pia muwape na omega 3 watumie. Sasa ukimpa na Matmaka, ukiongeza na Pomstin, moto wa kuotea mbali. Kuna mtu amebeba mimba baada ya kutumia Pomstin 3 tu mfululizo na mimba haijaingia kwa muda mrefu. Tunaelewana hapa? Hii Matmaka mnaiona is a matter of time tu, mtasikia wataitangaza sana watu wa serikali, wameifuatilia kisawasawa. So Pomstin Power wote nyie mnaonisikia, Bwana Lusajo, siku hela zikikutembelea vizuri, naomba ununue Pomstin 30 kila siku unywe moja, kila siku moja, uone utakavyokuwa. Think about that. Utasahau vitu vingi sana. Sasa shida tunabipu, tunabipu, tunabipu. Tunataka wateja watumie wakati sisi mwenyewe hatutumii. It does not work that way. Kwa hiyo Matmaka hii ili ifanye kazi vizuri, mtu apate results. Sawa? Atumie vidonge 6 kwa siku. Okay? Hiyo ni miligramu 3000. Kidonge kimoja cha Matmaka kina miligramu 500. Kwa unapokutana na mtu kama issue yake ni extreme, mwambie aongeze dozi. Akikwambia niko sawa sawa na jazirizia tu, basi anaweza kala hivyo vidonge viwili kwa siku. Lakini kama ishakuwa shida, kuna watu wamebeba mimba kibao because of this. Matmaka wanaume walikuwa wafanye kazi sawa sawa, mbegu zao zimerudi. It's very powerful. Very, very powerful. Muisikie tu hii Matmaka, muisikie. Sasa inafanya kazi kwa wababa, kwa wamama, inafanya kazi. Itumie uone, see the results. Kwa hiyo nilisema kwenye prostate issues, mtu kama ana issue ya prostate, Ag Plus Vitalize, mwanze na hizo kwanza. Sawa? Si tatizo uume, si unafanyaje na nini, ndio unakuja unamuongeza na Matmaka hizi, alafu unaona ambavyo mbegu zake zinakuwa ziko sawa sawa. Product nyingine ambayo hamuitendei haki ni inaitwa Ginkgo Plus. Mtu yoyote ambaye anafanya mental work. Unajua hivi vitu hivi, hivi product unataka utumie kila siku. Hizi ginkgo naomba nitoa angalizo, usile zaidi ya 2, kwa sababu kutakuwa na a lot of supply ya oxygen kwenye kichwa chako huko, blood inafika, unaweza usilale. Tunaelewana hapo? Hizo mbili zinakutosha ku make sure oxygen inafika kwenye ubongo, damu inafika ya kutosha, na si hivyo tu, pia inasaidia kupanua mishipa hii. Kwa damu inapita vizuri. Ndio maana mtu akitumia ginkgo, mwanafunzi si nani nani, kichwa kinachaji kweli kweli. Sasa watu, we don't use this product. This is one of the best product. Jamani, hivyo vichwa vyenu hivyo, bongo ikitulizana sawa sawa, ndo sisi zinamwagika kama mvua. Sasa kumbukumbu shida tu, maana wengine kumbukumbu hapa ni matatizo. So make sure you use Ginkgo Plus. Sasa watu wote ambao wanafanya kazi za vichwa au wasomi hawa maofisini wako watu wanafanya vitu vingi vya kufikiri, kufikiri, Ginkgo inaingia hapo. Kwa hiyo ukikosa wanafunzi wa Bwana Magufuli hao wanachukua mkopo au walimu wao je, maofisini, this is the product for them. Sasa swala jenga hoja, why should I use Ginkgo Plus? Hii Arctic nimekwambieni is one of the best product. Okay? Mbali na hizo macholesterol, blood itembee sawa sawa, kuweka immune system sawa sawa, kuangalia mambo ya inflammation, ina anti-inflammatory property pia, okay? Macholesterol kuweka under control. Nimezungumza habari za nguvu za kiume pia.
Make sure kwamba sperm zinakuwa ziko sawa sawa. Okay? Kwa hiyo ni vitu muhimu sana hii. It's one of the best products to use. Tunawapoteza watu wengi wakati tungewapa tu Arctic Sea wangepata results. Hata watoto wadogo inapasuliwa, unaweka kwenye uji, kama hawezi unamiminia kwenye mdomo. Kwisha habari yake. Usiweke juani. Ukiweka juani inayeyuka hii. Kwa unakuta ni kama ni mapupu tu, mafuta yanakuwa yameshaondoka. It's one of the best product kabisa. Wale mnaotafuta ngozi nzuri na nini, Arctic Sea inafanya kazi. Okay? Sasa mpaka hapo naomba niishie hapo kwanza. Naomba nije kwenu, kama mna maswali naomba muulize mpaka hapo. Nyie mnaonisikiliza hapa, if you have any question mpaka hapo tusaidiane. Okay? Bwana Lusajo, upo hapo? Kuna mtu kanyanyua mkono. Yes, Margaret.
Halo,
Endelea.
umesema hapo kwenye mtu mwenye challenge ya tezi dume na recommend tumwanzie na Agi Plus na Vitalize. Sasa kwa sasa hivi ambao Vitalize inakuwa haipo, what product ambao unge recommend kati ya Multimaca, Arctic Sea ya kumuongezea hapo kwenye hiyo package?
Unaweza ukampa Pomsin Power. Sio moja, mpe nne. It's very powerful. Okay?
Okay.
Maana hizo ambazo ziko kwenye Vitalize baadhi ziko kwenye Pomsin Power. Sawa? Kwa unaweza kuongezea na Matimaka humo ndani. Yeah.
Sawa.
Ukampa hata na Royal Jelly pia unaweza ukampa. Swala tu unajengaje hoja.
Sawa.
Haya, asante. Mwingine ambaye ana swali mpaka hapo. Mimi nakupeni applied knowledge. Ukidondoka angani kule chini unadondoka mpira unadunda kama mpira unavyodunda, sio kama papai pa unakufa hapo. I'm giving you applied knowledge. Knowledge ya kwenda kufanyia kazi. Mnazungumza as professionals, sio mnaenda kubegi watu, mnabegi watu. Watu hizi bidhaa wanazihitaji sana. Shida mnaonekana kama machinga tu, the way you dress, the way you talk, mnababaisha babaisha. Okay? Naomba usibabaishe. Fanya mazoezi ya kutosha, unaongea as a professional person. Watu watakuheshimu, watapenda kwanza. Okay? Swali lingine. Swali lingine. Muda umeshaenda kwa, muda umeenda sana sana kwa. Muda umeenda kweli kweli. Mna maswali au tuachie hapo? Sitaki nile muda wenu bure. It's too much. Kesho watu wanaenda kazini na nini. Huyu anauliza Aji Plus. Hapana bwana, havina uhusiano. Bwana wa Tekno eti Aji Plus inarefusha uume. No, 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 hapana. Kama ndio hivyo basi watu wafupi wangekuwa warefu basi, if that the case. The issue ni damu izunguke, damu ipite. Okay? Damu ipite. Kwa hiyo unaweza ukawa unapaka jelly tube, alafu uko ndani una hizo mazoezi kwanza ni kitu muhimu sana. Mazoezi lazima. Tunaelewana hapa? Mazoezi, watu wanatakiwa wafanye mazoezi, is a must. So fanya mazoezi, sitting is the new smoking. Naomba uielewe hiyo. Watu wasiofanya mazoezi wanakufa sana tu. Unakuwa ndo kiashiria cha magonjwa mengi. Yaani unakuwa upo upo tu. Bila kufanya mazoezi ndo hayo ma lifestyle disease yanaanzia hapo. Okay? Kwa hiyo you need to understand that. Kwa hiyo havina uhusiano. Havina uhusiano, ila ni kwamba tu blood inakuwa inapita sawa sawa. Kuna mwingine ana swali huko? Nataka tumalize kipindi, muda umeenda, tutaendelea siku nyingine saa 5 kasoro sasa. I don't want to share with you much. Maana tuna yeah, huyu mwingine sio ni nani ana swali hapa. Kuna mama hapa ana pressure ya kupanda, anasema ni ya kurithi. So how can I start naye? Maana ni mbishi. Wewe huna knowledge ya kutosha. Ubishi wake ni kwamba wewe hujampa material ya kutosha. Mbishi wake. Yeye ana pressure ya kupanda, kairithi wapi? Kazaliwa nayo? Hapana. Angalia lifestyle yake, anafanya mazoezi? Hapana. Anakula nini? Unajua hii vitu hivi, eti mtu ana pressure ya kupanda alafu ni mbishi. Huyo mtu sio wa kuokota okota, anataka umpe nondo za kutosha. Kwa shida ni wewe umeshindwa kujiuza sawa sawa. Matokeo yake unamconvince. Tunaelewana hapa? Unaconvince. Okay? Sio mbishi, wewe ndo umeshindwa kujua ni jinsi gani ya kumuelimisha aelewe. Wewe unataka kumuuzia. No, mnapo approach watu msitake kuuza. Watu wanataka kuelimishwa. Kishawaelimisha wenyewe ndo wata decide whether they should use your product au waendelee na pressure zao. Sasa wewe mwenyewe kujieleza matatizo. Kwa nini mtu anapata high blood pressure? Inatakiwa ueleze nini viashirishi vya high blood pressure. Naomba utafute kitabu kinaitwa Natural Remedies. Si ninacho mezani hapa. Naomba uagize kitabu kinaitwa Natural Remedies. Okay? Tume 30,000, 30,000 nitakutumia. Tume 30,000, si kama uko Dar es Salaam, kama uko mikoani unatuma na ya kutumia and then you get it. Okay? Yeah. Kwa hiyo nadhani tumeelewana hapo. Kama kuna swali lingine, mimi nataka nimalize kipindi. Saa 5 kasorobo sasa. I want to finish this kipindi now. Haya. Haya, mwenye iPhone swali.
Sio swali kiongozi. Umeweza kuongea muda mrefu, kuna vitu nimejifunza, lakini kuna mistake moja nilifanya. Sitaki na wenzangu waje wairudie. Alikuwa mtu wa group O, alikuwa na shida ya answers. Niliongea naye vizuri kwa kumshauri afanye mazoezi, au nilijua ni group O. Baadaye akasema nitumie nini? Naam.
Niko Arusha.
Endelea kuzungumza, endelea kuzungumza na kusikia.
Nikawa nimemshauri afanye mazoezi, lifestyle nzuri, akawa amependa kutumia bidhaa. Sasa mimi kwa vile nilimuona, sababu ni mtu ni tajiri, anauza madini, nikamrundikia ma product aloe vera gel mbili, nikampa Bipol, nikamwambia Field of Greens na nili bidhaa nyingi, nikamrecommend atumie. Akanambia basi ngoja nitakutafuta. Baada ya hapo ikawa hivi ikawa hivi, lakini nimekuja kujua kosa mimi mwenyewe kwa vile nilimuona ana pesa, basi nikaona zile bidhaa sio shida, nikarundika bidhaa nyingi, ilifika kama 300,000 hivi, lakini 300,000 pia ni pesa, hata kama ni nani, lakini aliona pesa zake sio kubwa, bidhaa nimemwambia nyingi na nini, na muda wake, nadhani hao matajiri wana muda mwingi wa kuanza kutembea na zile bidhaa kutumia, akaona kama kazi, lakini pale zilifaa aloe vera gel mbili tu na kuendelea kukaa naye na awe mteja wa kudumu. Lakini uzuri nakaa naye karibu, nimeweza kukaa naye karibu baada ya kuona nimekosea. Kwa hiyo sasa hivi nilimfanya kama akipata swala lolote la kiafya aniulize niweze kumsaidia nje ya product. Nifanye hivyo kujisafisha ili awe karibu, aendelee hata kama kufanya masahisho, nije kufanya masahisho kabla hajaenda. Kwa hiyo kwa FBOs wenzangu, hata kama ikitokea mtu anacho kipato, sio unamrundikia ma product mengi kwa vile anaweza kununua. Hiyo mistake mimi niliifanya na nakiri niliifanya na imenikosesha, lakini nimejitahidi kama nilivyoweza. Yule mtu bado yupo mikononi mwangu, kwa hiyo bado namshauri kiafya, hivyo najua mbele nitafika naye vizuri. Asante kiongozi.
Haya. Wamekusikia watu tuna tamaa. Naona mtu na hela zake maudende anakudondoka, si ndio? Haya, mimi nadhani tumalize kipindi. Kama kuna mwingine anaishu hapo muulize. Tusingependa tuendelee zaidi hapo maana tushazungumza muda mrefu sasa. Kwa hiyo mimi ni washukuru mpaka hapo, tutaendelea next time. Kipindi nimekirekodi. Wale ambao mnasema ilikuwa na katika katika na nini, basi nitatafuta jinsi ya kukuweka kule YouTube muweze kukiaccess. Okay? Kwa hiyo niwashukuru wote mlioshiriki, niwatakie usiku mwema na mjitahidi sana, maana hizi product inatakiwa zimove. Kama hazimove, there is no movement, there is no income utatengeneza. Na tunavyowaelimisha watu vizuri, ndivyo inakuwa ni rahisi sasa wao kuwa either regular customers au baadaye hata kuja kutaka biashara. Okay? Kwa mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana na niwatakie usiku mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Okay?